Yako. Anamaliziaje leo? Hii ndiyo check up. Twende zetu kwenye episodi 2, ulaji wa vyakula vya asili kwa ajili ya kuitengeneza ngozi yako iwe na muonekano mzuri wa kumetameta. Ukisimama mahali fulani hivyo wanasema wow, hey!
Stress, confidence,
Mapush-up.
Maji
pamoja na vitumbua viwili.
Super Breakfast Checkup.
Kwa jina naitwa Elizabeth Lema kutoka CORNWELL Tanzania Naturopathic Clinic. Viko vitu vingi ambavyo vinahusika katika hii process. Kama mojawapo ni kitu kinachoitwa fiber au nyuzi nyuzi. Kwa hiyo vyakula unavyokula lazima vizingatie uwepo wa mlo kamili ambapo nyuzi nyuzi zitakuwa ndani yake. Kama unakula mlo kamili, yale mafungu matano ya chakula, lazima utapata nyuzi nyuzi, utapata mafuta mazuri, kwa sababu lazima ule chakula ambacho ni cha asili, chakula ambacho hakina chemical base, yani hakitumii sana madawa madawa madawa. Chakula ambacho ni cha asili kinabeba virutubisho sahihi ambavyo mwili unahitaji. Mwili wako pia unahitaji madini mengi. Kitu kingine ambacho nakiona ni changamoto kubwa ni kulala. Watu hawalali mapema. Mtu analala masaa 2 matatu. Ngozi inahitaji ulale mapema. Unapolala mapema na ukalala masaa 8, unaweza kuondoa sumu mwilini naturally na mwili unajiumba upya. Tunasemaga detoxification na rejuvenation. Ukilala mapema na ukalala masaa 8 ikawa ndio tabia yako, mwili unaweza kujiumba upya na kuondoa sumu. Kitu kingine kikubwa ni kula chakula bora. Nimekizungumza pia kwamba mafungu matano ya chakula ni muhimu sana. Kuhakikisha unakula chakula bora ili seli ziweze kuumbwa na kuruhusu mwili kuondoa au kuexpel zile seli ambazo zimekufa. Ni hatari sana kama mwili wako unashindwa kuondoa seli zilizokufa, kwa sababu muonekano wako utakuwa wa kizee. Kwa hiyo ukiweza kuruhusu mwili ukajiumba upya kwa kulala mapema, kwa kula chakula bora, seli zikawa zinaondoka zilizokufa, zikabaki zile zinazozaliwa zikaendelea kufanya kazi, utakuwa na muonekano mzuri. Kitu cha mwisho, epuka matumizi ya kemikali. Kemikali za vyakula na kemikali za vipodozi. Ziko kemikali ambazo zinasababisha, yani kemikali kiujumla zinaingilia mfumo wa homoni, pamoja na matatizo mengi yanayosababishwa na homoni, lakini tatizo lingine kubwa ni muonekano wa uchovu, muonekano wa uzee, kuanzia macho, nywele haziwi na afya, kwa sababu ya matumizi ya kemikali ambazo zinaingilia mfumo wa utendaji wa mwili. Kwa kama unataka kuwa na ngozi nzuri, hayo ni mambo ya msingi sana ya kufanya. Na kama utayafanya haya basic tu, utajikuta kwamba unaanza kuwa na muonekano mzuri. Kwanza utajisikia vizuri. Kumbuka ngozi inatengenezwa kutokea ndani kuja nje, na nje ni kwa kiwango kidogo sana. Hiyo tunasema ni cosmetic, yani ni surface. Kwa hiyo ndani ndo kuna mata, na vile unavyovipaka nje hakikisha vinailisha ngozi yako. Kama kuna watu wananifuatilia kwenye social media wataona tuna YouTube channel CORNWELL Tanzania, lakini pia ninashare kwenye Instagram ya CORNWELL Tanzania. Saa zingine najipaka nyanya. Sabuni yangu nayoogelea, nayotumia kuogea, sabuni ninayotumia kuogea ni mimea, mchanganyiko wa mimea na hebo mbalimbali. Kwa hiyo unalisha ngozi yako kila siku. Ngozi inaweza kujizalisha upya kila mara inapostahili kujizalisha. Unatakiwa uwe na afya daily day. Mungu ametupa kila kitu katika ardhi ya Tanzania kinachotuwezesha kuishi salama. Karibu sana, asante.
Stress, confidence,
Mapush-up.
Maji
pamoja na vitumbua viwili.
Super Breakfast Checkup.
Ni Dr. Elizabeth Lema, huyu ni mtaalamu wa masuala ya utunzaji wa ngozi, masuala ya ushauri wa vyakula mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza sio ngozi peke yake, lakini